I'm looking forward to, again, positive conversations about moving forward, positivity, and building some sort of connection and some exciting moments I'm sure to come between us. I think, again, we're very aligned. Obviously, I'm an ex-football player. I'm part of the football ecosystem on a global level, and Tanzania are making strides to become a global powerhouse of football, and they need the support. And I think it's always good to share the support and the knowledge and information to help other people move forward. And Tanzanian people, the way I've been received here, I've been given a lot back.
Yes, Rio, Tanzania will be co-hosting AFCON next year. How important is it going to be for the East African football?
Huge, huge, huge. I mean, listen, I've been in England when we hosted tournaments, and the impact it has on the people, on generations. There'll be young people that will be part of that World Cup, either volunteers or young people being able to see these professional players from global football clubs come into their country and performing. That type of inspiration ignites a generation to then go and perform and try to emulate what they've seen. And that's
Jamani, waandishi habari, tukubaliane, mgeni akija ni sawa na mtoto mdogo, anatakiwa atembee aone mji wetu. Nimeandalia ratiba nzuri. Kesho tutakuwa kwenye SGR. Waandishi wote mtapata nafasi ya kufanya interview ya one to one. Tunamchukua hapa mpaka Dodoma. Tunaelewa vizuri? Kwa waandishi wote mtaalikwa, mtakuwa kwenye treni, mtapata maswali, majibu ya maswali yenu yote. Tutakuwa na masaa ya kutosha. Maana yake ni kwamba kutoka hapa mpaka Dodoma ni masaa 3. Kwa hiyo mtapata interview ya masaa mangapi? Matatu. Just prepare yourself. Make sure you have a research. Eh? Done your proper research. Don't come to Rio and ask him a possible question. You have to come. Lakini pia atakuwa bungeni. Baada hapo ataenda Ngorongoro, Serengeti. Baada hapo ataenda Arusha. Kwa hiyo atakuwepo hapa ndani ya siku 3 akienjoy weather nzuri, ukarimu wa Tanzania chini ya Daktari Samia. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba tumwache tumpeleke angalau akajua atanapolala kwanza, alafu baadaye tunampeleka Gymkhana pale, anaenda kusaini mipira ya watoto, kwa sababu tuna vijana wengi wenye talent kubwa, na mnafahamu pia watoto wa kike wamequalify under 20 kwenda World Cup, atakuwa nao pia kwenye treni. Kwa hiyo naomba kwa sasa niruhusu tu nimtoe mgeni wangu nimpeleke ajue anakwenda kulala, alafu tutakutana kwenye treni kwa maswali mengi zaidi. Wale ambao wanaona kabisa kwamba hawezi kulala akapata usingizi bila maswali, tukutane Gymkhana.